Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samiri. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story za kiburudani. Wimbo wa Usemi Sina ni wimbo ambao umesheheni mashairi, wimbo ambao umeandikwa kweli, na tunajua of course Harmonize linapokuja kwenye swala la uandishi the best kabisa, ni msanii bora kwenye upande wa uandishi, lakini Nandy the same, ni mwandishi mzuri, ingawa ameshawahi kuclarify sio mara ya kwanza. Asilimia kubwa nyimbo yeye huwaga haandiki sana sana, anaandikiwa na yeye anaandikiwa, alafu anakuja kutafuta melody akishirikiana na producer ambaye kaitengeneza beat ya wimbo wake. Kwa hiyo katika wimbo wa Usemi Sina ni wimbo ambao kilichokosekana ni quality ya muziki. Najua unapozungumzia quality ya muziki tunazungumza kwenye engo nyingi sana in terms of kuchoose melody kali ambayo itakuja kuteka watu, lakini pia beats, producer kutengeneza beats, lakini kingine pia mashairi ya wasanii husika. Na nimeona katika Usemi Sina of course mashairi ni makali mno. Shida imekuja kuangalia kuiangusha ni kwenye upande wa melody na kwenye kuchagua muda sahihi, ni lini niachie ngoma hii. So Usemi Sina ni moja ya wimbo ambao haudeserve kuwa produced na Harmonize na Nandy. Hawadeserve kabisa, kwa sababu unapomkutanisha msanii mkubwa kama Harmonize, unamkutanisha msanii mkubwa kama Nandy, unategemea kutoa ngoma kali mno. Uongo mbaya, tutaongea vyote, lakini linapokuja kwenye swala la video, Nandy ni msanii ambaye kaonekana ni mzuri sana kwenye upande wa videos. Inawezekana Nandy ni mkali sana kwenye uigizaji, labda upande wa pili hatujui talent ya Nandy haswa. Ukiangalia katika video zote za Nandy amekuwa mbunifu mno kwenye video zake. Hata ukiangalia Totorimi akiwa na Billnass, wamemtumia yule mfanyakazi wao na mshikaji mmoja hivi, wao hawajaonekana kwenye video. Ukiangalia wimbo na Ally Kiba, angalia roles ambayo Nandy ka play. Mwanamke fulani ambaye anampenda bwana wake, anapambana kwa ajili ya bwana wake, bwana wake ana matatizo ya miguu, anatembea vile vigari vya walemavu ambaye bwana wake ni Ally Kiba, yani anavyo act kwenye huo wimbo. Kwa hiyo yeye anatumia usafiri wa pikipiki kutafuta kwenda shamba, kwenda kupambana kwa ajili ya kumfurahisha mwanaume wake na maisha yake, yani kuonyesha kwamba yani anampenda bwana wake, kwa ana uwezo wa kumhudumia anavyotaka, yani ana uwezo wa kupambana, kutafuta maisha, kutafuta pesa ili aishi ale na bwana wake. Kwa hiyo aliact vizuri kiukweli, ni moja ya video bora ambazo zimetoka kwa 2024. Lakini kwenye remix yake ambayo aliochukua wana hip hop pia alikuja kuonyesha kuna ubunifu fulani. Yeye ni malkia, kakaa sehemu kuna ua limetengenezwa, halafu wanaume wanampenda, wanamtaka. Unajua malkia mwanamke, wanaume wanatakiwa waje wapige maneno, yani vocal, ili mwanamke akuelewe. Kwa kila mmoja akawa anakuja, kaja Jina, kwa kaja Joh Makini, Rosary, Stamina, Khaligraph Jones, Moni Central Zone, unajua? So yeye kakaa, alafu anaambia da. Yaani mtu anapiga verse, anaongea maneno yake, anamtongoza, alafu mwanamke anabaki da, yani unajua? So ubunifu fulani alionyesha kwenye wimbo wa da. Inakuja kwenye wimbo Usemi Sina. Yaani kiukweli moja ya video bora. Nyimbo ambazo zimeendana na uhalisia ni hii Usemi Sina. Yuko na mwanaume wake shambani wanalima, ambaye ni Harmonize, huko vijijini, huko mashambani. Kuna kisima pembeni, mwanamke anachota maji. Harmonize ni mtu wa kupenda wanawake wenye shape na nini. Harmonize kanogewa, akawa anamwangalia, alafu yuko na mke wake analima na nini. So Harmonize ili kumbembeleza mwanamke wake, na mwanamke akakasirika, ambaye ni Nandy, kampiga teke kwamba wewe unakuaje uko na mimi mwanamke wako alafu wewe unaangalia mwanamke mwingine, unajua? So akampiga teke pale. Kwa Harmonize ndo akawa anambembeleza maneno anayomtamkia na nini, kamtafuta cameraman akawa anapiga picha anambembeleza, yani kumponza mwanamke ili asiendelee kukasirika. So the best video kabisa nimeona, na umevaa uhusika. Baadaye anaenda na muoa, angalia mavazi waliovaa na nini. Harmonize amevaa uhalisia kwamba yuko kijijini. Moja kipande nimekipenda zaidi ni pale wamezaa watoto alafu wao wamekuwa watu wazima, bado still bado wanapendana, yani wanaonyesha upendo lazima uendelee hata kama mkiwa watu wazima kiasi gani. Kwa hiyo watoto wao, mtoto mmoja wa kike wa kwake anakuja kuwaita as if yani kwamba baba, mama, kuna jambo limetokea nini, kama tukio fulani la kusikitisha. Kwa hiyo wazazi walikuwa wamekaa sebuleni, wanatoka wanakimbia kuangalia nini kimetokea nje. Kutoka nje wanaenda kukutana, kumbe ni anniversary, unajua anniversary ya wao baba na mama, yani kama anniversary fulani, watoto wako pale wanasherehekea maisha ya wazazi wao, wameishi kwa miaka mingi mpaka wamezeeka wote, kwa wanafanya anniversary na nini, wanaanza kuimbiana na pale. So ukiangalia kuna vipande ambao ni very interested ya. Very interested. Alafu Vinaendana na uhalisia wa maisha ya sasa hivi. Alafu vinahamasisha upendo. Yaani vinahamasisha kwamba mahusiano yanatakiwa watu wawili wadumu, wakae kwenye mahusiano mpaka wanazeeka, upendo usishuke. Upendo kama mlivyokutana wakati wa vijana nini, unajua damu changa, mpaka mnazeeka mnapata watoto, upendo usiondoke, upendo uwepo mpaka mnazeeka, muendelee kupendana. Naelewa, yani watoto wenu pia wafurahie kuona wazazi wao wanapendana mpaka wanazeeka. Hata kama wao wakiingia kwenye mahusiano, maana yake ni kwamba watakuwa wanachukulia mfano wa wazazi wao kwamba yo, wazazi wetu sisi walipendana mpaka wakazeeka, hawajaachana. Kwa hata mimi nikiingia kwenye mahusiano natakiwa niige kile ambacho wazazi wangu walipitia. Hawakuachana, walikuwa wanapendana, upendo ule ule. Kiukweli mimi nimependa ujumbe ambao upo kwenye video na nyimbo. Maajabu ya nyimbo yapo hivi. Wimbo unaweza ukatoka wa kawaida in terms of audio, audio ikawa ya kawaida, haina engagement kubwa, haina numbers kubwa, lakini inapokuja swala la video, video inawezekana ndio kaja kupush wimbo kawa mkubwa mno. Sasa hivi tunavyozungumza, Usemi Sina umefika mpaka trending namba 1 YouTube. Linapokuja swala la numbers, wasanii wengi wamedrop kwa sababu pia wanachokifanya hakina ubunifu. Yaani unachofanya hakiwezi kunishawishi nikaangalia video yako YouTube. Unafanya video ya kawaida, wasanii wengi wanafanya video lyrics. Video lyrics au videolizer zile. Yaani ni kwamba naweza nikawa nimekaa studio hapa naimba wimbo eti hii ndio video, yani hakuna scene za nje, hakuna kitu cha kuvutia cha tofauti. Wanafanya ili mradi video za kawaida mno. Kwa hiyo huwezi kumshawishi mtu aende YouTube akaangalie wimbo wako wakati hakuna kitu kipya anaenda kukiona. Ndio maana video nyingi zilipoteza numbers. Ukiangalia hii Usemi Sina masaa 19 video la viewers 300,000 imejitahidi sana. Maanake ni kwamba watu pia wameenda, even mimi nimeangalia karibia mara mbili mara tatu. Kwa hiyo tafasiri yake ni kwamba kuna kitu kinakuvuta kule. Kuna kitu kinakuvuta kwenda kutazama video, inavutia. Video ni kali. Yaani uongo mbaya. Moja ya video bora kwa 2024 na tunaufunga mwaka ni video ya Usemi Sina ya Nandy. Bonge moja la video. Yaani unaweza ukaangalia video hata kama hakuna sauti. Ukaelewa nini ambacho kinazungumziwa kwenye wimbo. Yaani kuna mtu hajui Kiswahili, ana uwezo wa kuiangalia ile video ya Usemi Sina akaelewa kabisa nini ambacho kinamaanisha kwenye ile video. Yaani unaelewa hata kama hujui Kiswahili. Hicho ndio tunazungumza, lazima video iendane na kitu ambacho umekiimba. Lazima video izungumze. Video nimeangalia nyingi kali 2024, lakini hii pia naiweka kwenye orodha ya video kali kwa mwaka 2024. Video zenye ubora, video zinazo deserve kuwa video bora 2024 kabisa, ni moja ya video bora sana. Hongera sana kwa Nandy. Nandy amekuwa ni mtu ambaye ni mbunifu sana kwenye upande wa video. Sio moja, sio hii tu. Video zote za Nandy ukiziangalia, of course, yani hazichoshi. Big shout out sana kwa Nandy, big shout out sana kwa Harmonize. Moja ya video bora sana umeleta kwa mashabiki zenu. Mimi nafikiri mashabiki wana enjoy na uzuri wake sasa hivi mashabiki kila kitu wanaona, hakuna kitu tunawadanganya. Kama video ni kali watakwambia hii ngoma ni kali au video ni kali. Audio quality ya kawaida, nyimbo ya kawaida, lakini umeboresha kwenye upande wa video. Video imekuja kubeba wimbo mzima.